Subscribe Mwananchi Digital.
Baadhi ya madereva na makondakta wa daladala jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kwa baadhi ya abiria ambao hawakufuata ushauri wa wataalamu wa afya kama kuacha kuvaa barakoa wanapopanda daladala, kwani ni kukiuka ushauri unaotolewa kila siku na wataalamu wa afya.
Si kama madereva abiria anapoanza kuingia kwenye daladala lazima tuangalie kama wamevaa barakoa wote, kama hawajavaa tunawahamasisha wavae. Ugonjwa unapungua, naona watu wengine baadhi wengine hawavai. Hata ukiwaambia wavae hawavai.
Anaweza akasema sana au kidogo, kwa sababu siku hata kuta muda mwingi mtu kakaa nayo mfukoni. Bwana brother, ni kwa swala la hatua uongo dhambi, kwa sababu hamna mtoto mdogo hapa, kila mtu anajitambua.
Sababu watu washaanza kuleta mazoea yani. Mazoea yani imekuwa nani sana yani imekuwa sio mara nyingi sana yani kwa mtu anakuwa na jevaa, mwingine anakupa vai, mwingine ana kitambaa, mwingine hana.
Alex Kiswaga, dereva wa daladala ya Kimanga Ubungo, amesema ni bora serikali itoe adhabu ya kufagia kwenye vituo vya daladala au kusafisha mifereji kwa yeyote atakayeacha kuvaa barakoa.
Nafikiri swala ni la serikali, wanapaswa kuweka vizuishi sehemu ili uweze kudhibiti asiyekuwa naye aweze kudhibitiwa. Kuna adhabu ndogo za kusafisha mifereji, za kufagia kama hivi stendi, nazo zinasaidia, sio mpaka uhukumiwe, ni kusafisha mifereji au kusafisha stendi ili ajifunze, ajue kitu hiki ni cha muhimu. Lakini tunapokaa kimya hatuwezi kusaidia kitu, na bado wanakuwa mwamko hawana. Kila unayemchunguza hana, kila unayemchunguza hana. Wachache wanakuja nazo, wachache hawaji nazo, na ukiwauliza nakwambia mimi sielewi. Sasa inakuwa ni changamoto sana, na sisi tuna shida na pesa na kumwacha uwezi, sababu gari lako unakuta halijajaa, lazima umchukue. Mimi nafikiri serikali waweke vikwazo kabisa, kama mtu hana, kuna adhabu za kusaidia kusafisha mifereji, kusafisha stendi, ili waweze kujifunza na kitu.
Baadhi yao pia wametamani korona kuisha Tanzania ili waweze kurudi kama zamani kupakia abiria wengi, tofauti na sasa wanalazimika kuchukua level city ambayo kwao wamedai haiwalipi vizuri.
Level City bwana, kusema kweli ndugu yangu linatuumiza. Kuna Level City linatuumiza kwa sababu gani brother? Na ubaki Level City hapo anapata shilingi 8,000 au 9,000. Umeona bwana? Sasa kupiga Level City na matajiri hao hawajui wataka hesabu yao ni ile ile wengine. Umeona bwana? Sasa nakumana nazidi kuumia. Sema sasa utafanyaje? Ukikaa nyumbani utakula nini?
Kutokuchaza abiria kwa kweli inatuathiri. Kama ikifika jioni tunagawana hela, tunapata hata 5,000 5,000 ya kula, sio kama zamani. Lakini tunavumilia hivyo hivyo kwa sababu ni ugonjwa hatukuhitaji, ulikuja wenyewe.
Subscribe Mwananchi Digital.